Wa Sokabet Africa, hawa ni wadau wa mpira ambao tumetoka kuzungumzia kuhusiana na dabi ya Manchester Derby huko ambako siku ya weekend, siku ya Jumapili watakwenda kukipiga. Umesikia hapo wametoa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na hii dabi, lakini pia kwa wewe ambaye unapenda kubeti, kwa wewe ambaye unapenda kubashiri, wamekupa option kibao. Wamekwambia bwana, hii dabi iko wazi, kuna option nyingi ambazo unaweza kuzichagua. Kuna option ya kwanza, option ya magoli, wale wa over wanaopenda bwana, mimi goli langu mimi nataka magoli mawili tu na kuendelea, mimi sihitaji magoli mengi.
Hii option wamekwambia ina nafasi kubwa ya kuweza kutoka, lakini pia wamekupa kuna option nyingine ya GG, wakiona kila timu at least ikipata goli moja moja.
Lakini kuna option nyingine kwamba ashinde yoyote, kwa sababu hakuna mtu mwenye dhamana na mchezo. So cha kufanya ni kwamba ingia www.sokabet.co.tz, jichagulie mechi yako, lakini pia weka option zako kibao. Tuna shift sasa kutoka Ulaya, sasa ni Tanzania, sasa ni Bongo Landi. Ehe. Najua mlikuwa mnaisubiri kwa hamu sana NBC Premier League, and finally hii hapa inakaribia kurudi, lakini kabla ya kurudi sasa kuna mchezo mkubwa ambao unatarajiwa kupigwa, mchezo wa ufunguzi unaitwa Ngao ya Jamii, ambako inaokutanisha mabeberu wawili ama mafahari wawili, hii ni Yanga na Simba siku ya tarehe 16. Tutakwenda kuzungumza sasa hapa kwa sababu hawa ni Watanzania na huwa wanaifuatilia sana ligi ya Tanzania, wanaifuatilia sana Simba na Yanga. Humu ndani hapo unavyoona kuna shabiki wa Yanga, kuna shabiki wa Simba. Yoyote sasa tunakwenda kuzungumza kwa undani. E bana, mimi kwako Ivan, sawa. Matamasha yamepita. Simba Day kama kawaida huwa wana tamasha lao wanalita Simba Day, sawa. Lakini pia Yanga huwa wana tamasha lao wanaita Yanga Day. Umeshuhudia kwa sababu huwa ni burudani zile zinakuwa na burudani, lakini mwisho wa siku huwa wanakipiga, wana mchezo wao ambao na mgeni mwaliko aliyemwalika. Umeshuhudia matokeo ya Simba, umeshuhudia matokeo ya Yanga. Kwako wewe, usajili ambao umefanywa na Simba, sawa, usajili ambao umefanywa na Simba na kile ambacho amekionyesha uwanjani, unahisi Simba wameziba mapengo gani ya msimu uliopita kwa kuleta wachezaji wazuri? Ama ni wachezaji gani wazuri ambao umeona sasa yes, huyu mchezaji aliyeletwa msimu huu ni mzuri compare na mchezaji aliyekuwepo msimu uliopita, anaweza kutupatia matokeo?
Sahihi. Sasa kwa Simba wameleta wachezaji wengi wazuri, lakini kwa haraka haraka kamera nyingi zimemulika beki raia wa Afrika Kusini Rushine De Reuck.
Okay. Mzungu huyo.
Mzungu Limlete Mzungu ameonyesha kiwango bora sana, ameonyesha utulivu, kitu ambacho Simba walikuwa na miss hasa kwenye big matches ni kuwa na mabeki wale ambao kwa mfano beki aliondoka Che Malone Fondoh ni beki mzuri sana, lakini kuna namna, kuna makosa huwa alikuwa anayafanya kwenye big matches kutokana na namna anashindwa ku act quick au ile wanasema unafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa kwa dakika chache tulizomuona Rushine De Reuck yule beki kutoka Mamelodi amecheza timu nyingi sana South Africa, ameonyesha utofauti mkubwa namna ambavyo muda huu nitafanya tackling, muda huu nitaongoza tu mwenzangu aende akakabe, mimi nitatulia, nitakaba space.
Okay. Sogea hapa, ingia huku, kimbia.
Ameonyesha utofauti mkubwa sana. Kwa mimi kwa mchezaji mmoja ambaye naweza nikam highlight kutoka Simba ingizo jipya ni Rushine De Reuck, lakini pia wana mchezaji anaitwa Kamara, naye ameonyesha kiwango bora sana.
Kamara.
Lakini kutolea hapo kiwango nilichokiona ni kiwango okay. Japo tutarajie Simba ambayo itakuwa ni ile, sioni mabadiliko makubwa sana kutokana na usajili huo uliofanya, kwa sababu still nimeona kocha alijaribu kumshusha Jean Charles Ahoua, wengine wanamuita MVP wa msimu uliopita, alikuwa anajaribu kumshusha amchezeshe namba 8.
Okay.
Sasa sijajua idea yake inakuwaje, labda tusubiri tuone, lakini kwa haraka haraka sitarajii kitu tofauti sana kwa Simba msimu huu, sitarajii kitu tofauti sana na wachezaji wale wote.
Utarajii. Na wachezaji wale wote wa pesa kubwa ambao wamesajiliwa hutarajii.
Sitarajii kabisa kama kutakuwa kuna kipya kikubwa ambacho Simba watakionyesha kwenye msimu mpya wa NBC Premier League.
Bana, hayo ni maoni ya Ivan, hatarajii. Okay, kwa upande wako wewe, tamasha la Yanga limefanyika and mimi nataka kufahamu wapi wamelamba dume.
Sasa mi nitazungumza kwa Yanga tutegemee, sio kwamba kutakuwa labda, unajua kuna ile mtu anakuwa anategemea kwamba Mchezaji aliondoka, huyu ambaye amekuja sasa hivi kukava hii nafasi atupe kitu kile kile alichokifanya yule mchezaji ambaye ameondoka.
Wanataka extra, right?
Yani wanataka iwe average, yani kama yule alivyoondoka au zaidi hata yule ambaye ameondoka, yani aweze kumsurpass.
Yes.
Mara nyingi ile inakuwa inamtia pressure mchezaji mwenyewe husika.
Yeah.
Lakini mimi ambacho ningependa kushauri kama wadau wa soka, kama mdau wa soka, mchezaji anapokuwa anakuja labda kama ni ingizo jipya, kama ikiwa imetokea yule mchezaji aliondoka alikuwa ni bora zaidi ama alifanya vizuri zaidi, basi huyu tumpe space kidogo tuone ni namna gani anaweza akaclick kwenye ule mfumo wa mwalimu. Ila kwa wachezaji ambao Yanga ameweza kuwasajili, wachezaji Yanga ambao amewasajili ni kuwaweza kuwafit kwenye system kwa wale ambao walikuwa wameondoka, yani kwenda kukava zile nafasi.
Yes. Ndio.
Nafasi za kina Khalid Aucho, naona pale ameenda kumchukua yule mchezaji anaitwa Conte, Musabala Conte. Ameingia na pressure kubwa sana kwa sababu Aucho alikuwa anafanya kitu kikubwa pale. Alikuwa ni muhimili mkubwa kwenye ile system.
Exactly.
Yule pia naomba tu tumpe muda labda tuone labda anaweza akapaa chini naye taratibu.
Okay.
Lakini pia tunaona kuna wachezaji kama kina Mohamed Doumbia, Mamadou Doumbia kumradhi, ambaye pia naye anategemewa kuja kukava nafasi ya Stephane Aziz Ki. Aziz Ki pia amefanya vitu vikubwa sana kwenye klabu ya Yanga.
Yes.
Alikuwa ni muhimili mzuri sana kwenye ile system ya Yanga. Yeye pia naye tumpe nafasi. Sio kwamba ni mbaya, ni wachezaji wazuri, lakini ili kuweza kuclick na kuelewa mfumo wa mwalimu, mara nyingi inaweza ika take time, either ni game moja, game mbili. Yaani tukichukua na ule muda ambao alikuwa kwenye pre-season, inaweza ni game moja, game mbili kuja kufit kwenye system au hata game tatu, game moja.
Usizunguke, mimi nimekwambia nataka unitajie. Wewe umeshuhudia, mimi nataka unitajie kwamba kwa macho yako, kwa michezo miwili ama mitatu ambayo umemshuhudia, unamwona yupi ambaye at least najua kila mchezaji anahitajika nafasi, si ndivyo? Anahitajika muda kidogo ili muweze kumuona. Ila wewe kwenye hii mechi mbili tatu ambazo umezishuhudia za Yanga.
Lakini cha kuongezea msumari pia hapo, hizi timu zetu mbili au magiant hawana utaratibu wa kusema bwana tukupe nafasi, kwa sababu kuu moja hizi ni timu kubwa mbili, sio Afrika Mashariki.
Yes. Si ndio?
Ukitoa ukanda huu, ukitoa Waarabu wale Sub-Saharan countries kushuka chini, hizi ni kati ya timu kubwa mbili. Yani ukitaja timu kubwa tano hata huwezi kuacha kutaja Simba na Yanga.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna fulani huwezi kutarajia kwamba tumekusajili wewe tukupe miezi miwili miezi sita, hakuna muda wa try and error.
Exactly. Tukupe labda miezi miwili.
Yani siku ya kusajili uje kutupa matokeo, umeona?
Exam. Yes.
Kwa hivyo
Kwa mimi nataka nimbani pale pale. Mimi nataka unitajie. Yaani wewe ambao wewe umeshuhudia.
haitakiwi kuna room tena ya kuweza kujifunza, hamna muda wa training.
Yes.
Mimi nitakwambia, sitaongea kama shabiki.
Ehe.
Sitaongea kama shabiki.
Okay.
Lakini nitaongea tu kama mdau. Sajili zote zilizofanyika na Yanga ziko vizuri.
Kwako wewe.
Wasajili ndio nini ziko vizuri, lakini ambazo tunaweza tukazitupia macho zaidi kuangalia wale wachezaji, mimi nitasema tuanze kumwangalia vizuri Celestine Ecua ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji.
Okay.
Lakini pia tumwangalie midfield ambaye anaitwa Lassina Kouma. Tumwangalie vizuri, tutupie jicho pale. Lakini pia tuangalie vizuri uchezaji wa huyu mchezaji ambaye anaitwa Mamadou Doumbia. Anaweza akatuofa kitu huyu mchezaji.
Okay.
Yaani kuna ubunifu tu ambao anaweza kauleta kwenye klabu ya Yanga.
Kuna kitu. Okay.
Kwa hiyo hao watu watatu mimi kwangu mimi ndo headlines, tuwaangalie hao vizuri.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, najua muda umeenda sana, lakini kwa kumalizia sasa turudi upande wa mashabiki. Timu yao wameiona wana Simba, Yanga timu yao wameiona. Kwa nyie ambao mnaishi mtaani, mnakaa na wadau mbalimbali, mnakaa na watu wa mpira, je, ni shabiki wa upande gani ama ni mashabiki wa upande gani unaona kabisa kuna nuru, kuna ahueni, kuna matarajio mazuri ya msimu huu?
Na kwa namna matamasha haya mawili yalivyofanyika, mashabiki wa Simba wamekuwa wana nuru zaidi kutokana na sababu za kitamasha.
Okay. Simba wana nuru zaidi.
Au ukisema nikisema mashabiki gani wana nuru, Simba wameonekana wao wana nuru zaidi kutokana na mafanikio makubwa ambayo yameonekana kwenye tamasha lao.
Yeah.
Lakini ikija kimpira, wengi wanaona kwamba ni msimu ambao unaweza ukawa trick, ukawa una changes mbili tatu. Lakini kama kawaida watu wa Yanga wanaamini katika ubora wa timu yao, kama alivyosema Marcus hapa kwamba Yanga walikuwa na patch tu, walikuwa wanaziba tu baadhi ya viraka vile vitatu. Lakini kimpira kabisa na watu wa Yanga wale wanahisi bado timu yao inaweza ika challenge kwa ajili ya ubingwa wa NBC Premier League. Lakini kusema kinuru, watu wa Simba wanaonekana na furaha zaidi.
Kwako wewe mashabiki, yupi ana nuru?
Okay. Okay, sawa. Mimi nitaongea kiwazi kwamba mashabiki wa Simba wana mategemeo, wana matarajio na wana imani kubwa sana na chama lao. Kama tu kwenye siku ya tamasha Simba Day kocha wao alivyosema, Fadlu Davids alisema kwamba hii season they are going to win big.
Yaani wanategemea kwamba wataenda kufanya makubwa zaidi, kwa maana kuchukua vikombe na kufanya vizuri kwenye mashindano tofauti tofauti ambayo watashiriki. Of course hata mashabiki pia wenyewe wana demand hicho kitu. Kwa hiyo hata muona hata tamasha lao lilivyokuwa kubwa, wamelifanya kwa morali kwa sababu imekuwa ni kipindi kirefu, miaka 4 is no joke.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunategemea, yani mashabiki wa Simba ndio wana morali kubwa sana katika msimu huu. Tukija kwa Yanga, wao sio kwamba waona morali, lakini ni kwamba miaka 4 wameshakuwa akifanya hivyo.
Ni kama wameshazoea.
Kwa hiyo tu wao tu wana ile hali ya kujiamini kwamba tutaendelea tulipoishia.
Bana, mdau wa Sokabet Africa, mimi ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Kama kawaida nikukumbushe, hii ni Soka Spotlight, huwa tunaangazia masuala ya kimichezo. Bila kusahau bwana, huku Sokabet Africa odds ni kubwa kila siku, kila mchezo unaofahamu, usioufahamu utaupata kupitia www.sokabet.co.tz. Asante sana. Jina langu naitwa Monica Mangela, nilikuwa na Marcus, lakini pia nilikuwa na Ivan. Kwa pamoja tunakwambia bye bye.
Bye bye.
Haya.
Sokabet, amua ushindi wako.